Manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Zamani, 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 oh.
Odi, Ngotalutama. Ngotalutama. Ndio Mnyalukolo.
Hapo pana mtu kweli hapa?
Mbona ukimya sana?
We Mnyalukolo. Otalutama. We Ngotalutama. Nimerudi tena kivingine. Nimekuja nao sasa hao. Tunaomba tuendeleze lile tuliokuwa tumeliacha. Sitaki kuhaibika kwenye kijiji changu.
Asante kwa upendo wako. Maumivu, upweke, manyanyaso, oh, maumivu,
Salma mdogo wangu,
Abeda Semeni.
nimekuita hapa, kuna jambo nataka unisaidie, na nina imani kabisa hili jambo wewe unaliweza, labda tu uamue kunifanyia kusudi.
Kazi gani hiyo Dasemeni?
Unadhani ni jambo kubwa? Basi jambo dogo sana, ila linahitaji akili yako, sio mapepe. Unamjua Shafi?
Shafii? Simjui kwa.
Umjui Shafi?
Simjui dada, Shafii mimi simjui.
Salma, Shafi kijana mmoja hivi ana mwili mwili kidogo alafu mfupi, alikuwa anakaa hapa chini hapa. Shafi bwana Shafi juzi juzi tu hapa ametoka kuoa na nafikiri ndoa yake hata miezi mitatu bado haijapita. Wamehamia huku juu. Basi sawa. Aisha unamjua?
Aisha? Aisha gani?
Salma, ina maana wewe humjui Aisha?
Dasemeni, kwa kweli ya watu mimi siwajui. Mimi huku mama alinitoa wakati nikiwa mdogo sana. Alinipeleka Morogoro mjini kwenda kusoma shule kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Yaani huku kwenyewe nimerudi kwa sababu mama anaumwa. Kwa hiyo ninavyokuambia watu mimi siwajui, usinielewe vibaya, siwajui kweli.
Huyo mzee anawachezea akili. Mkiwa mnakuja huku, yeye anajua na anajua masharti ya uwanja huu. Mwanamke akiwa kwenye siku zake, mimi siwezi kufanya kazi, na ndio maana yule binti mliokuja naye mmemwacha kwa sababu tusingefanya kazi,
Ndio.
na hao waliokuja nao hatuwezi kufanya hiyo kazi.
Kwa nini?
Kuna binti mmoja hapo yuko kwenye siku zake.
Ngandagalo mimafyubi. Nyuma sikuchoshana huku. Hapa kila kitu kimeharibika.
Vipi tena babu?
Nani tena kachafuka hapa? Sinyi mabinti na wauliza, nani ana bleed?
Mimi hapa babu.
Haya.
Sasa wewe naye mbona ukusema mapema?
Nimetoka nyumbani nikiwa msafi babu, lakini kufika pale pa kuvulia viatu ndio hiyo hali imenianza.
Sasa tuseme viatu ndo vibaya. Kubleed bleed kila wakati.
Sasa ungesema.
Sasa sikusumbuana huko.
Imetokea tu bahati mbaya babu, naomba unisamehe.
Mnanichosha. Au nataka tulogane wenyewe kwa wenyewe?
Hapana babu, tusifikie huko.
Sasa sikusumbuana huko. Sasa mmeshachafua hapa. Hapa pameshachafuka. Hapa turudi tu, hakuna kitu hapa. Usumbufu huo. Shachafua. Choka.
Sasa tutafanya kazi ya kwenda kurudi kwenda kurudi kila siku mpaka lini?
Si nyinyi tu mnajibiridisha biridisha hapa. Sasa tunaloga au tumelogwa? Mkifika kwenye mji wa Nkuta Rutana tu mnaanza kujibiridisha. Yachoka.
Mama Sakina. Mama Sakina.
Abe.
Habari za hapa dada?
Kwema, za nyumbani.
Nyumbani salama bwana.
Vipi maendeleo huko?
Ah, tunamshukuru Mungu ndugu yangu.
Karibu kakaangu.
Ah, vipi mlivyoamka lakini hapa?
Tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Ndio.
Tunaendelea vizuri.
Vipi mgonjwa wangu naye?
Mgonjwa wako bwana anaendelea vizuri. Yaani mpaka mwenyewe kajisikia hapa kuniomba asubuhi nimsindikize kwa mwanamume wake.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nilipomwona afya yake inaendelea vizuri, kwa kweli nikamrudisha nyumbani kwake.
Ah. Hebu toka basi. Umesema amekwenda kwa mumewe?
Nimemrudisha kwa mumewe. Kwa sababu mwenyewe alipopata afya asubuhi akaniambia bwana, itabidi nirudi nyumbani mama, na mimi sina jinsi, hiyo ni mwanamke wa mtu, itabidi nirudishe.
Sawa, ulivyofanya sio vibaya. Lakini utakiwa nipe taarifa dada. Kwamba mzee kama huyu mgonjwa wako bana sasa hizi kapata nafuu. Tunataka kurudi kwa mumewe.
Basi sawa, haina shida. Mimi kuna kazi nataka nikupe. Hiyo kazi ambayo nataka nikupe ni kuhusiana na huyo Aisha namzungumzia. Yaani Shafii ndo amemuoa huyo Aisha. Na ambapo sasa hivi wanakaa huko juu. Nyumba kwa mjeshi nafikiri nyumba ya kwanza pili kama ya nne hivi ndo wanakaa wao. Kazi ambayo nataka wewe unifanyie, uwe karibu na mume wake. Yaani kiufupi nataka uharibu mahusiano kati ya Aisha na huyo Shafii.
Niharibu mahusiano yao? Kwa nini Dasemeni?
Wewe usitaki kujua kwa nini. Ila kikubwa nachokitaka mimi nisaidie hii kazi. Kwa sababu Aisha kuna vitu vingi sana amenikosea mimi. Na ili moyo wangu mimi uwe na amani, ni wewe kuharibu hayo mahusiano yao.
Kwani Dasemeni, we Aisha amekufanyia kosa gani mpaka unataka mahusiano yake yaharibike?
Usijali, kwanza wewe likamilishe hili. Na ukilikamilisha nitakupa zawadi kubwa sana mdogo wangu.
Umesema wanakaa wapi?
Hapo juu tu kwa mjeshi hapa, nyumba ya kwanza, ya pili, kama ya tatu au ya nne hivi ndo wanapokaa wao.
Hata hapo wanapokaa mimi sipajui.
Basi kama una wasiwasi utapotea, twende nikupeleke. Yaani mimi nakufikisha mpaka pale na kuonyesha nyumba ile, afu mimi naishia huku, unaenda peke yako. Yaani ukilikamilisha hili, tafurahi.
Yaani wewe Dasemeni.
Twende bwana.
Wani tu.
Karibuni.
Asante, shikamoo.
Marhaba, karibuni. Marhaba, karibuni. Karibuni sana.
Asante.
Sasa umefikiaje?
Ya, mimi najisikia joto tu. Nataka nikae hapa nje nikinywa na upepo.
Manyanyaso, ugomvi, maumivu,
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Karibuni.
Asante shemu.
Karibuni sana.
Asante. Vipi maendeleo ya hapa?
Shukuru Mungu. Kwa vizuri. Samahani. Vipi? Na umenistukiza.
Ah, shemeji, si mke huyu. Sasa tumekushtukizaje? Unanipa mashaka sasa.
Sijui kwa hata kutoka.
Tungekaa hata hapa pale.
Haya, karibuni sana. Vipi siku yangu?
Safi, vipi?
Ah, salama. Vipi naendelea yako?
Sijambo.
Maumivu?
Poa, tunamshukuru Mungu.
Karibuni sana, nimefurahi kukuona.
Nimekumisi.
Na mimi nimekumisi pia.
Shemeji, sisi sio wakaaji. Tumemwacha mama nyumbani. Kwa hiyo sisi tukaona tumlete kwanza dada yetu tumfikishe. So tushamfikisha. Inabidi tuwahi nyumbani.
Rudi eh? Sawa. Basi msalimieni mama.
Ah, shem. Haya, baki salama dada.
Haya, Haya, baadaye.
Poa, pole. Haya.
Ah, msalimieni mama. Haya.
Dada, bye.
Uko poa? Kweli? Maendeleo?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Mama anasemaje kuhusu kuwahi kwako kurudi huko?
Hamna. Alivyoona naendelea vizuri akaniruhusu.
Ah. Sijakuwa na mimi sababu ya kurudi.
Hamna bwana.
Eh?
Hamna. Mbona umebadilika?
Nimebadilika. Shanza hivyo unaumwa wewe, acha ujinga.
Tufanyeje kaka, nimruhusu au vipi? Sasa ungenisikiliza mimi, ningekwambia dada, basi mwacha aende au nisubiri nifike hapo. Lakini ndugu yangu namruhusu mgonjwa anakwenda tu kweli. Kwa kweli umenikosea sana.
Samahani kaka.
Sasa amekwenda na kina nani?
Na wadogo zake. Wadogo zake wakamsindikiza.
Sasa mimi ninachokuomba, yule ni kijana wako.
Sasa
Mimi sina uwezo wa kumwambia jambo lolote kwa sababu niko kwa mumewe tayari.
ndio.
Lakini nakuomba umpigie simu umwambie arudi hapa nyumbani, kwa sababu kazi yangu bado mimi haijamalizika Sakina.
Sawa kaka. Nitafanya hivyo.
Sasa umesikia? Hapa ndo anapokaa Shafii pamoja na mke wake. Kwa hiyo ukija unakuja hapa. Njia si unaikumbuka?
Njia naikumbuka. Kwa hiyo Dasemeni, sasa mimi nikija hapa mke wake je?
Wewe unaogopa nini? Sasa mimi nawezaje kukuleta kama mke wake yupo? Mke wake hayupo, yupo kwa mamake mzazi, anaumwa kwa sababu ametoka kujifungua na kwa bahati mbaya alikosa mtoto. Kwa hiyo hapa yuko Shafii peke yake. Uwanja ni wako, ushindwe wewe tu. Hakikisha unafanya kazi yako kwa makini. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa Dasemeni.
Yaani hapa hamna mtu yoyote wa kukuzuia, labda ushindwe wewe.
Kwa hiyo papo kimya hivi hivi.
Yaani hivi unavyoona na usikute yupo ndani.
Mzee. Mzee.
Ala.
Habari za hapa?
Hapa salama. Habari za
Mzuri tu.
karibu ukae. Wanataka nikatekate kuni.
Ah, sawa.
Maumivu, maumivu.
Haya. Wazima huko utokako.
Mzee, huko uzima wa dema. Maji yapita samaki wanasa. Japo mafanikio yetu tumefaulu kwa asilimia kubwa tu. Sakina mke wangu amefanikiwa kurudi nyumbani.
Karudi.
Tena amerudi akiwa na afya njema kabisa. Na hilo swala ndio linaniumiza mimi nafsi. Na ndio maana kama nifunge safari kwanza nije kwako nijue tunafanya nini baba.
Hapo ndio sio pa kuchelewesha hapo. Hapo ndio sasa pa kufanya kazi ionekane haraka.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa sana mzee.
Kuna kitu ngoja nikupe. Sawa?
Sawa sawa.
Kwa muda, kwa maneno yako, asante kubaya wako.
Marhaba wajukuu zangu. Marhaba bibi, marhaba. Salamu.
Bibi kwa mwanangu.
Wewe mama.
Najua Somoe na G, mimi ndio mume wenu wa maisha. Najua hao wote mliokuwa nao huko hamna kitu bwana, mimi ndio mwenyewe.
Na ni kweli.
Au sivyo mama? Naona mpaka mama anathibitisha hilo.
Kweli kabisa.
Ni babu bwana. Sawa babu, usijakataa.
Sasa babu anatoka kulalamika sasa kwamba yule mgonjwa tumemrudisha huko, tumefanya makosa. Yaani tungemuona mwenyewe mlengwa ndio tumrudishe kule mgonjwa. Sasa makosa tuliyoyafanya tumemrudisha kule, bado hatujamuona huyu mhudumu wake.
Kivipi mama?
Tumalize kazi. Sasa tunamaliza.
Sawa babu.
Mimi ndio Gulda sema. Hapa tunamaliza.
Maliza babu. Maliza.
Asante kubaya wako.
Nataka tuone siku mbili. Wewe ngoja.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, oh. Ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako.